Hatuwezi kufanikiwa kwenye kuimba kama hatuna bidii ya mazoezi na kila kitu. Hatuwezi kufanikiwa kwenye hii huduma kama hatuna bidii. Hatuwezi kufanikiwa kwenye kiuchumi kama hatuna bidii. Haiwezekani. Na hata vile vile kumpata Mungu aliye hai lazima iwepo bidii, kwa sababu kitu kinachotafutwa, ndugu zangu, hakionekani kwa urahisi, kimefichwa au kimejificha. Lazima iwepo bidii ya kukataa dhambi ambayo inakufanya usimuone Mungu aliye hai. Uwe na bidii ya kukataa maovu yanayokufanya usimuone Mungu aliye hai. Uwe na bidii ya kukataa mambo ambayo yanakuzonga zonga. Sema hapana, ninaukaza mwendo, ninahitaji kumuona Mungu aliye hai akitenda kazi kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Hallelujah. Jesus. Wewe angalie wale kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23 mpaka wa 31. Wale jamaa walikuwa wanatishwa na Herode na Pontio Pilato, wanapigwa wakina Petro. Unajua wakajifungia ndani kwenye kanisa kama namna hii, kwenye nyumba ya mtu, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Biblia inasema pale mahali pakatikiswa namna hii. Palipotikiswa namna hii, wakajaa nguvu, wakanena neno la Bwana kwa ujasiri. Glory be to God. Mungu aliamua kujidhihirisha. Kwani siku zote alikuwa wapi? Alikuweko, lakini walipoomba kwa bidii, sema bidii. Walipoomba kwa bidii, Mungu alishuka pale mahali pakatikiswa. Mimi nakwambia ukiomba kwa bidii kwenye ndoa yako, Mungu atashuka, ndoa itatikiswa. Ikitikiswa mtakaa sawa. Ukiomba kwa bidii kwenye maisha yako, ujana wako utatikiswa, nguvu za Mungu aliye hai zitashuka, utakaa sawa. Tukiomba kwa bidii hapa Potters, mahali hapa patatikiswa na majirani zetu wote watajua kwamba tunamwabudu Mungu aliye hai. Mungu anachotaka ni bidii yetu katika kumtafuta. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Usilielie kwenye ndoa yako tu, usilielie kwenye maisha yako tu, weka bidii kwenye kumtafuta Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maana yake nini? Maana yake kuna wakati anaweza asipatikane. Mtafute maadamu sasa anafanya nini? Anapatikana. Kwa design nyingine anasema huu ni wakati wa neema, yupo tu, mtafute. Kuna wakati utamtafuta lakini hutampata. Unaniuliza mchungaji, huo ni wakati gani? Biblia inasema hivi, baada ya kifo ni hukumu. Saa umekufa huwezi kumtafuta Mungu aliye hai, hutampata. Saa hiyo unasubiri kukaa foleni namna hii kwenda kutoa hesabu zako. Ndio maana wakati wetu wa kumtafuta Bwana ndio huu wakati tunapumua namna hii. Tumtafute Bwana kwa ajili ya taifa letu, tumtafute Bwana kwa ajili ya watoto wetu, tumtafute Bwana kwa ajili ya wake zetu, tumtafute Bwana kwa ajili ya waume zetu, tumtafute Bwana kwa ajili ya kanisa letu, tumtafute Bwana kwa ajili ya biashara na kazi zetu, tumtafute Bwana. Maana chochote ambacho hakina Bwana, hakina Mungu, hakiwezi kusurvive. Iwe ni biashara, iwe ni ujana wako, iwe ni huduma yako, kama haina connection na Mungu aliye hai, hakuna uzima. Ndio maana Yesu anasema aniaminie nini? Anao uzima. Anao uzima, uzima wa milele. Manake hakuna chochote chenye umilele isipokuwa Mungu aliye hai. Kama una uzima wa milele, maana yake una connection na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa kumbuka, anayeandika maneno haya ni Isaya. Ni nabii Isaya anayesema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kumbuka ni nabii Isaya, na nabii Isaya huyo huyo ndio aliyoandika kwenye sura ya 9 mstari wa 6. Anasema hivi, anaonyesha uzoefu wake. Anasema tumepewa mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kifalme mabegani mwake, Naye ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Akitumia uzoefu huo anasema tumepewa mtoto wa kiume. Anasema sasa mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, maana tumepewa mtoto wa kiume, ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yetu. Na huyu mtoto ana uwezo wa kifalme. Huyu mtoto ni Mungu, ni mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele, ni Mungu mwenye nguvu. Mtafuteni maana tumepewa, anapatikana, yuko kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Kama umtafuti ni shauri yako, lakini Isaya anasema tumepewa, tumepewa kwa ajili ya ndoa zetu, tumepewa mtoto wa kiume. Kwa ajili ya huduma zetu tumepewa mtoto wa kiume. Kwa ajili ya changamoto zetu tumepewa. Swala ni kumtafuta. Na anaeleza kwenye Isaya 53, anasema huyu mtoto amechukua masikitiko yetu, amechukua huzuni zetu, kwa hiyo anasema mtafuteni, mtafuteni maadamu anapatikana. Lakini napenda zaidi kwenye Waebrania 11 mstari wa 6b, anasema wale wanaomwendea yeye lazima waamini kwamba Mungu yupo na kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Wale wamtafutao. Mtu anayemtafuta Mungu, ndugu yangu, ana thawabu. Thawabu kwa mujibu wa kamusi ya Biblia, ya kamusi ya Kiswahili sanifu tuki, thawabu ni malipo ambayo mtu anapewa na Mungu kwa sababu ya kazi njema aliyoifanya. Unapoomba, unapomtafuta Mungu ni kazi njema mbele za Bwana. Kwa hiyo Mungu anakupa malipo ambayo huwezi ukapewa na mwanadamu, huwezi ukapewa na mchungaji wako, huwezi ukapewa na mtu yoyote, unapewa na Mungu mwenyewe. Mchungaji hawezi kukulipa kwa sababu unaomba, mchungaji hawezi kukulipa kwa sababu unafanya kazi ya Mungu, lakini utapata malipo, utapata thawabu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Wale wamtafutao anawapa thawabu, huwapa thawabu wale wamtafutao. Sasa swali linakuja, tunamtafutaje? Tunamtafutaje? Swali la kwanza ni toba. Swali la kwanza ni toba. Ndio maana anasema kwenye ile Isaya 55, mtu mbaya aiache njia yake na asiye haki aache mawazo yake. Unajua watu wengi tumefikiria ubaya ni matendo tu, kwamba umetenda umetenda umetenda. Mungu anaenda mpaka kwenye chanzo cha matendo, mpaka kwenye chanzo. Anasema mtu mbaya aiache njia yake na asiye haki mawazo yake mabaya. Hakuna tendo bila wazo, nakwambia halipo. Ukiona mtu katenda, manake aliwaza. Ukiona kasema, manake aliwaza. Kwa hiyo Mungu anaenda kwenye chanzo. Chanzo. Angusha mawazo mabaya, angusha fikra mbaya. Anasema acha, maana hayo ndio inakupelekea kuongea vibaya, hayo ndio inakupelekea kutenda vibaya. Anasema mtu mbaya aache na asiye haki aache mawazo yake mabaya. Muulize jirani yako, unawaza nini kwa ajili ya mwenzio? Yesu anawaambia wale jamaa, anawaambia, why do you entertain evil thoughts in your heart? Kwa nini mnakaribisha mawazo mabaya, mabovu, mawazo yenye uharibifu kwenye mioyo yenu? Why? Mwambie jirani yako, moyo wako haujaumbiwa kuwa na mawazo mabaya. Yes. Evil thoughts. Evil thoughts. Unaweka mzigo usiostahili. Unaiumiza hiyo gari, unaibebesha vitu ambavyo sio vya kwake. Sio kigari changu. Vimizunguzuku vikasema, ah, jamani jamani, kwanza watu wapungue wapungue wapungue. Naionea huruma, mnaibeba. Yaani tunaiumiza, tunaiumiza. Moyo huo, moyo huo, moyo huo, moyo unaumiza. Toa.
Tembea likichwa lizito kabisa, likichwa limebeba nini? Limebeba mawazo tu ya ovyo ovyo, likichwa lizito. Toa hiyo uzito huo kwenye kichwa hicho.
Amina.
Why do you entertain? Mtu mbaya aache. Unaachaje? Lazima uanze na toba. Sasa ukiangalia mstari ule wa 7 na wa 8 pale, anasema hivi, anasema mtu mbaya na aache. Nataka mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Moyo unapokuwa umejaa dhambi na mawazo mabaya, inakuondolea bidii ya kumtafuta Mungu. Inakuondolea bidii ya kumtafuta Mungu. Na kwa sababu hiyo, kazi ya toba ni kufanya njia zako zirudi kuwa sawa na njia za Mungu. Maana anasema njia zenu sio njia zangu, mawazo yenu sio mawazo yangu. Kwa hiyo toba kazi yake sio kuondoa dhambi tu. Toba ina kazi nyingi sana. Ndio maana tunapotubu hapa kila leo, usifikiri kwamba ni kwa sababu ya dhambi tulizofanya. Hapana. Kazi mojawapo ya toba ni kuondoa gap. Ni kuondoa gap la mawazo kati ya mawazo yako na mawazo ya Mungu. Sijui kama tuko pamoja. Unajua kuna sehemu nyingine Mungu anauliza mnawaza nini kwa ajili ya Bwana? Maana yake kuna mawazo unayoyawaza, mawazo yako yako mbali na mawazo ya Mungu. Sasa toba, unapomwambia Bwana nihurumie, namna ninavyowaza, namna ninavyofikiri, ninavyotafsiri mambo, maana yake unamwambia Bwana nirehemu kwamba nisaidie mawazo yangu yaweze kuwa in line na mawazo yako, na njia zangu, tofauti iliyopo kati ya njia zangu na njia zako, hilo gap lipungue kama sio kwisha kabisa. Hiyo tofauti ya kuwaza ipungue kama sio kwisha kabisa. Maana huwezi ukatenda chochote cha kimungu kama huna mawazo ya kimungu. Haiwezekani. Haiwezekani. Ili uweze kutenda mapenzi ya Mungu, lazima wazo la Mungu liingie ndani yako. Ndio maana Mungu anasema mtafuteni yeye maadamu anapatikana. Alafu anakuja huku chini anasema kwa maana mawazo yenu sio mawazo yake. Ndio maana kuna umuhimu wa kumtafuta. Unapomtafuta Mungu akakurehemu, rehema zake zinakurejesha mawazo yako, kukufanya ukae sawa, uwaze kama Mungu anavyowaza. Ndio maana mara kadhaa unaweza hata ukamuuliza Mungu, kama Mungu, hivi ninavyomwazia mke wangu ndivyo ambavyo napaswa kuwaza namna hii? Ninavyomwazia rafiki yangu pale kwenye kwaya ndivyo ambavyo nastahili? Oh Mungu, nipe kuwaza kama wewe unavyotaka niwaze juu ya ndugu yangu. Utashangaa Mungu anavyopangua, anapangua, anaondoa hilo gap. Kwa sababu unapokosa mawazo ya Mungu, manake umemkosa Mungu mwenyewe. Kwa sababu wazo la Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Na ndio maana ili shetani akupate wewe, lazima akuwekee wazo lake. Lazima akuwekee wazo lake. Alafu lile wazo wewe unalifanya kama la kwako, unaenda unalitekeleza, kumbe sio la kwako. Ndio maana Petro alivyomwambia Yesu, hutaweza kwenda kuteseka na nini, usiende. Yesu akafikiria akaona, ili wazo sio Petro huyu, hapa kuna mtu mwingine amekaa. Akamwambia rudi nyuma shetani. Pale kulikuwa na shetani pale? Si kulikuwa na Petro pale? Kulikuwa na shetani. Lakini Yesu alimuona shetani kwenye mawazo ya Petro ambayo yalijidhihirisha kwenye maneno. Ndio maana mimi niko kwenye training, niko kwenye mafunzo, na kila mmoja anatakiwa awe kwenye hali hiyo. Niko makini sana na nini mtu anaongea. Awe mtoto wangu, awe mke wangu, awe rafiki yangu, awe niko makini sana nini anaongea. Alafu nachuja kile anachoongea, na kwenda kwenye wazo lake. Nikishakwenda kwenye wazo lake najua kwamba hapa kuna influence ya Mungu au kuna influence ya shetani. Therefore najua namna ya kukaa. Kwa hiyo ndio maisha tunayotakiwa kuishi. Iwe ni rafiki yako unampenda kuliko maelezo, iwe ni mke wako unampenda kuliko maelezo. Ndio maana Mungu alimwambia Adam, kwa kuwa umemsikiliza mkeo na ukuchuja kujua wazo linatoka wapi.
Uko responsible. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa kuwa umemsikiliza rafiki yako, hukuchuja ilo wazo limesukumwa na nani kule nyuma, ukafanya tu, uko responsible. Kwa hiyo tunapomuomba Mungu toba, manake tunataka kurekebisha tofauti ya mawazo kati yetu na Mungu. Ninavyowaza kwenye ndoa yangu ndivyo Mungu anavyotaka niwaze. Maanake umelala na mke wako hapo, unawaza kumwacha, unawaza sijui wapi huko, unawaza kwanza hili ni shetani hapa sijui linafanya nini. Hayo ndio mawazo haya Mungu anataka. Na mko wote pale mnaonekana mko sawa. Mko wote kwenye kwaya pale, lakini unachowaza huko ndani, hili nalo sijui litaacha lini kwaya hili. Hili nalo sijui litafanya nini nini. Hili nalo, yani ndivyo Mungu anavyotaka uwaze. Ondoa hiyo tofauti, hiyo gap iliyopo ya mawazo kati yako na mawazo ya Mungu. Na inaondokaje hilo gap? Inaondoka kwa toba. Anasema mawazo yenu sio mawazo yangu. Na kwa sababu hiyo mawazo ndiyo yanatengeneza njia. Njia zenu sio njia zangu. Toba inatufanya tukae kwenye mawazo ya Mungu. Toba inatufanya tutembee katika njia za Mungu. Kabla hatujaokoka tulikuwa mbali na Bwana, mbali. Ulikuwa hata huwezi kuwaza kumtukuza Mungu na huwezi. Lakini leo hii umesogezwa kidogo, si ndivyo? Kikifanyika kitu kidogo unasikia kusema haleluya, Mungu nakushukuru. Manake una mawazo ya kimungu tayari. Unaona kabisa kwamba hii sio mimi hapa, huyu ni Mungu. Unaambia oh Bwana asante, hapa nimekuona. Una mawazo ya kimungu. Kwa hiyo Mungu anataka urudi kabisa ukae kwenye laini yake. Mawazo yako yawe mawazo yake, njia zako ziwe njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Dhambi siku zote inaleta tofauti ya mwenendo na njia na mawazo, lakini toba inaturudisha, inafuta hilo gap. Toba ya kweli ndugu zangu lazima ipunguze na kuondoa tofauti iliyopo kati ya njia zako na njia za Bwana, na mawazo yako na mawazo ya Bwana. Toba ya kweli lazima ikurejeshe kwa Bwana, namna unavyowaza, namna unavyowaza. Sasa mtu anawaza vibaya we, alafu anajihesabia haki, hataki kwenda kwenye toba. Kwa sababu kwani nimetenda nini? Ndugu yangu, ushatenda. Kwa sababu chanzo cha tendo ni kwenye kuwaza. Hata kama mchungaji wako hajaona, hata kama mkeo hajaona, hata kama mmeo hajaona, hata kama baba yako hajaona, chanzo ni huku kwenye kuwaza. Kwa hiyo ingia kwenye toba tu, wala usije ukajifariji, kwani nani kaniona, nimetenda nini? Tunamuogopa Mungu aonaye sirini, sio watu wanaoona vitendo vyetu. Ukiogopa watu wanaona vitendo vyako, yani wao umechelewa, kwa sababu humjui Mungu. Tunaogopa Mungu anayeona mpaka tunavyowaza. Daudi anasema hivi, umelifahamu wazo langu tokea mbali, wala hakuna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Si unajua kuna mtu anaweza akakutukana kimoyomoyo au hujui hiyo? Sema hili lichungaji hili nalo liangalie kwanza, hili lichungaji linataka sifa kweli. Hajakwambia, lakini huku kimoyomoyo kasharusha, kashaporomosha. Daudi anasema hivi, unalifahamu neno ulimini mwangu. Kwa hiyo ukiwa mkweli unaweza kusema, mchungaji, kwa kweli sikukutamkia tu, lakini nilishatamka huku kimoyomoyo, naomba tu unisamehe. Naomba tu unisamehe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani ukimfahamu Mungu utakuwa na transparency ya kutosha. Moyo wako utakuwa yani uko mwanana namna hii, mwemwele mwemwele namna hii. Yaani hakuna la kukukwaza, hakuna la kukukwaza. Sasa jambo la pili Tunamtafutaje Bwana? Jambo la kwanza nimesema toba. Jambo la pili ni kutafakari neno lake. Anasema ule mstari wa 11, anasema hivi, anasema hapa, nisikilize kwa makini. Anasema angalia mstari wa 10, anasema maana kama vile mvua ishukavyo na theluji toka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipusha, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza makusudi, litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana asifiwe sana. Mungu, ndugu zangu, anafananisha neno lake na mvua. Si unaona mvua ilivyonyesha? Kulikuwa na ukame ukame, majani yamekauka kauka. Unaona sasa nini kimefanyika? Kijani, si unakiona kijani? Mimea imechipua chipua, kuna mbegu mbegu zilikuwa huko chini ya ardhi, zote zimefanya nini? Zimeotaota. Kwa hiyo unaona majani, hali imekuwa nzuri kabisa, nzuri kabisa. Ule ukame ukame umeondoka. Nisikilize kwa makini. Mungu anafananisha neno lake na mvua. Anasema kama mvua ishukavyo katika ardhi. Ndio anasema ndivyo neno langu likishuka kwenye ndoa yenye matatizo, likishuka kwenye maisha yenye uchafu uchafu, maisha makame makame, maisha yenye sintofahamu, anasema linaenda kuchipusha huko ndani, linachipusha vitu. Neno lile limebeba makusudi. Neno la Mungu limebeba furaha kule ndani. Neno la Mungu limebeba amani kule ndani. Neno la Mungu limebeba ushindi kule ndani. Neno la Mungu limebeba matumaini kule ndani. Sasa nasema kama mvua ishukavyo kwenye ardhi. Ardhi ni kavu, hamna kitu kinachoweza kumea, lakini mvua ikishuka, oh, kila kitu kinachipua kule ndani. Anasema inampa mkate mwenye kula, inampa mbegu yule apandaye. Anasema ndivyo neno langu halitanirudia bure. Tukilisema neno lake ndoa zinapona. Tukilisema neno lake maisha ya vijana yanabadilika. Tukilisema neno lake taifa linapona. Tukilisema neno lake, kwa sababu neno limebeba uweza wa kuchipusha furaha. Neno limebeba uweza wa kuondoa ukame. Neno limebeba uweza wa kuondoa chuki. Neno limebeba uweza wa kuondoa masikitiko. Neno limebeba uweza wa kuondoa hali ya ukame na kuleta hali ya ubichi ubichi. Ndio maana unachohitaji kwenye maisha yako sio kitu kingine isipokuwa ni neno la Bwana. Watu wakikukataa, unahitaji neno la Bwana. Watu wakikuchukia, unahitaji neno la Bwana. Wewe unafanya kazi ofisini, unahitaji neno la Bwana. Mambo ni magumu kwenye ndoa, unahitaji neno la Bwana. Huduma unajua isogei, unahitaji neno la Bwana, kwa sababu neno likishuka ni kama mvua. Unajua mahali pakame linachipusha mimea, mahali ambapo hapawezi kuota kitu, oh, linaotesha vitu. Oh, mchana wa leo inawezekana maisha yako ni maisha makame, inawezekana ndoa yako ni ndoa kame, inawezekana kuna sintofahamu. Oh, sikia neno la Bwana, tafakari neno la Bwana, maana anasema kama mvua ishukavyo, ndivyo neno lake. Glory be to God. Anasema ile mistari ya chini pale, anasema maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Kwa nini? Kwa sababu ya neno la Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani akuzuie mambo yote, lakini asikuzuie neno la Bwana. Unajua una huzuni, umekufa moyo, oh, nenda kwenye neno la Bwana. Maana anasema milima na vilima vitapiga makofi. Unajua kwa sababu ya nini? Kwa sababu neno la Bwana linakupa furaha, linakupa uweza, linakupa matumaini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka ujumbe wiki iliyopita, sina fedha wala dhahabu lakini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Unapomtamka Yesu unatamka uwezo wake. Unapomtamka Yesu unatamka mamlaka yake. Yapo kwenye neno la Bwana aliye hai. Glory be to God. Kuna dada mmoja miaka kama zaidi ya 10 iliyopita alikuwa anapita kwenye changamoto ngumu sana kwenye ndoa yake. Ngumu sana. Na akawa ananiambia, mchungaji, mimi silali mpaka nimeze Valium, yale madonge, vidonge vya usingizi vile. Unajua siku moja akiwa kwenye hali ngumu sana, mimi nilikuwa sijui, lakini kama mchungaji wake niliandika neno tu la Mungu namna hii, nikamtumia kwenye message namna hii. Akanionyesha siku akasema, Undole, neno hili sijalifuta kwenye message yangu, huu ni mwaka wa 4. Ili neno ulilonitumia lilinitoa mahali pagumu sana, mahali pagumu sana. Nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa biashara zangu zilikuwa haziendi, lakini ili neno Mungu alikuongoza lilinihuisha, lilinihuisha. Mimi sikujua, unajua nilikuwa namhudumia kama Mkristo wangu tu, lakini kumbe Mungu alikuwa amenisukuma. Lile neno likaenda kuondoa ukame, lile neno likaenda kuondoa ile hali ya kukata tamaa, likamuinua, likampa matumaini. Sasa hivi unajua ana maduka ya kutosha tu kule Arusha, na mara anaenda Dubai, mara ni mfanya biashara mkubwa. Sababu gani? Sikumpa fedha mtoto wa watu, sikuwa na chochote, lakini neno lilimtoa katika hali aliyokuwa ametoka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema yeye anayelitafakari neno atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito, maji yanatiririka tu namna hii, maji yanatiririka. Anasema huo mti utazaa matunda kwa majira yake. Mimi nakwambia mtu akunyime chochote, lakini asikunyime kutafakari neno la Bwana. Oh, rafiki yako liwe neno la Mungu. Unajua ukilala ukiamka, tafakari neno la Bwana. Hilo ndio litaponya uchumi wako, hilo ndio litaponya ndoa yako, hilo ndio litaponya taifa letu, hilo ndio litaponya vizazi vyetu. Ni neno la Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kama mvua ishukavyo, maana anasema kama neno langu lishukavyo, anasema neno limebeba makusudi. Kuna makusudi ya Mungu kwenye ndoa yako yamefungamanishwa kwenye neno. Makusudi ya Mungu kwenye ujana wako yamefungamanishwa kwenye neno. Makusudi ya Mungu kwenye utumishi wako yamefungamanishwa kwenye neno. Lijue neno, lijue neno. Hatuhitaji bla bla. Ndio maana moja kati ya msingi wa kanisa letu hapa ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Hapa nawaambia siku zote sio bla bla hapa. Hapa ni neno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sio tu pokea, pokea. Neno pamoja na pokea, lakini neno kwanza. Bwana asifiwe. Maana neno ni hazina ya kutosha. Yaani wakati umeshiba neno, hata nikikwambia pokea, utashangaa huo mlipuko wake. Lakini kama hauna neno, hata nikihangaika kusema pokea, unapokea kitu gani? Unapokea nini? Utasema tu amen, amen, lakini hewa, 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 hewa. Siwezi kukubali neno. Ndio maana wakati ule tunaokoka okoka tulikuwa tunaimba, mimi siachi neno la Bwana, neno, neno, neno ni uzima wangu. Glory be to God. Hizo zilipendwa Bwana. Vijana wa siku hizi hamzijui. Hizo zilipendwa. Wakati huo ndio tunachipukia, unajua wokovu mtamu mtamu. Tulikuwa hatukamatiki. Tulikuwa hatukamatiki. Mimi nashangaa leo hii vijana eti mtu kaokoka inapita miaka miwili hajamaliza hata kusoma Biblia. Come on. Wewe unacheza wewe. Umeokoka una miaka miwili hujamaliza kusoma Biblia. Wenzako ndani ya mwaka tulikuwa tumeshasoma Biblia mara tatu. Umekwenda umemaliza mwanzo mwisho, mwanzo mwisho mara tatu ndani ya mwaka. Ndio maana usinione mimi msingi wangu mzuri ni hapa. Yaani nilipookoka nilisoma mara tatu ndani ya mwaka Biblia. Wewe una miaka mingapi tangu uokoke? Hata Agano Jipya lenyewe hujalimaliza. Mtoleeni macho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu ndiyo mawazo ya Mungu. Huna neno la Mungu, huna mawazo ya Mungu. Huna mawazo ya Mungu.
Njia za Mungu, ujue Mungu yuko mbali na wewe, na kama Mungu yuko mbali na wewe, hauna uzima. Ndio maana anasema kwenye Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza, anasema neno la Bwana lilikuwa adimu sana wakati huo, na watu wakafanya walivyoona vema machoni pao wenyewe. Ukiwa huna neno la Bwana, utafanya unavyoona vema machoni pao. Anasema neno lilikuwa adimu sana. Neno ni adimu kwenye ndoa yako, ndio maana unafanya unavyotaka. Huwezi hata kutulia kumuuliza Bwana kwamba nafanyaje hapa, mwenzangu kaniuzi, kanikorofisha, nafanyaje? Unafanya unavyotaka kwenye maisha yako kwa sababu huna neno. Neno ni adimu, ndio maana unafanya unavyotaka. Ukimwangalia Sauli kwenye Samueli wa kwanza 15 mstari wa 26, Mungu anamwambia pale, kwa kuwa Samueli anamwambia Sauli, kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, huwezi kuwa mfalme. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme kwa kuwa umelikataa neno la Bwana. Neno la manake ufalme wa Sauli ulikuwa kwenye neno la Mungu. Nisikize kwa makini. Ufalme wa Sauli ulikuwa kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Anaambiwa kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, Bwana amekukataa wewe usiwe mfalme. Maana yake ufalme wako uko kwenye neno. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, Bwana amekataa usiwe mtumishi wake, kwa sababu utumishi wako uko kwenye neno. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, Bwana ameyakataa maisha yako, kwa sababu maisha yako yako ndani ya neno. Bwana asifiwe sana. Tafuta neno la Mungu kwa bidii. Sasa ninapomalizia jambo la tatu, tunamtafutaje Mungu? Kwa kufunga na kuomba. Kwa kufunga na kuomba. Kitabu kile cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21 anasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kuitafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili